Ni video.
Hali namna gani? Hassan mwana wa Ali hapa, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ni Jumamosi ya mwisho mwezi Oktoba, la kwanza hapa Radio 47 Bahari Elimu. Pili, tunaangazia KCPE, mtihani wa mwisho kabisa, na napozungumzia kwamba ndio KCPE ya mwisho kabisa, Titus Sakwa mwalimu huyu ambaye amenihakikishia kwamba kesho Ingwe itapata ushindi wa kwanza msimu huu dhidi ya Nzoia, na nikaipa shilingi zangu 70,000. Titus, na kuna swali muuliza jamaa.
Swali letu la kila wiki huwa tuna swali la wiki. Tumeuliza KCP tao ya studio.
Na washindi wanapata mashati tao, wanakuja studio.
Naam.
Sijamwona Fatma Bakala leo.
Alafu tufanye hivi kwa tuwe tunachukua mwezi mzima, alafu wanakuja wanne studioni, tunawavisha mashati tao.
Sawa. Bosi ni wewe.
Asante bosi wangu. Sasa wewe ni bosi wangu, mimi ni bosi wangu. Leo tunaangalia KPSEA. Wanafanya KPSEA wanafunzi wa grade ya 6. Sasa kuna mambo ambayo yafaa wazingatie katika karatasi ya Kiswahili. Tunawaelekeza, tunakuonesha ni yapi ya kufanya. Na swali letu tumesema kwamba KCPE imechukua muda gani tangu ianze? Hii wiki hii tunayoanza kesho ndio ya mwisho. Ni muda gani?
Na wache tabia za kutoa watu kwenye makundi ya WhatsApp. Tunaye huyu ndiye mwalimu Cyrus Malanda kutoka Happyland, mwalimu mkuu wa Happyland hapa Nairobi. Umetuandalia nini leo?
Jinsi nilivyosema kwamba tuko katika kipindi cha mkondo wa lala salama KCPE. KCPE ya mwisho, basi ya mwisho lazima tumalize kwa njia ambayo inafaa. Naam.
Na tunamuita Shaolin Master. Unaona ni kwa nini? Sasa nitakuongezea sauti kidogo hapa. Mgeni wetu hata wewe ukiangalia hiyo ni Chemsha Bongo, Olympic Primary nilipokuwa kule Kisii wiki jana kwenye msafara wetu wa Radio 47. Daktari Hamisi Omar Babusa nimemjua zaidi ya miaka 100 na huwa habadiliki. Yaani ni kijana barubaru. Mwalimu Sakwa, urongo ukweli?
Ukweli.
Urongo ukweli?
Ukweli.
Tangu nimekuwa Radio Citizen, Radio Maisha, sasa hivi Radio 47.
Azeeki.
Fasihi, fasaha, sijui bahari ya lugha, nakumbuka vyote.
Unakumbuka? Bwana. Mpaka siku hizi
Tulikutana na Hasani mara ya kwanza kwenye kongamano la Taifa Leo. Unakumbuka? Mimi nakumbuka. Taifa Leo,
pale chuo kikuu cha Nairobi.
2000 elfu moja mia, elfu moja
chuo kikuu cha Nairobi. Ulikuwa hujazaliwa mwalimu Sakwa, hapo hujazaliwa.
Na alafu leo hii unapata vijana wadogo aliwalea ati wanamfurusha kwenye makundi daktari. Ni nini vijana jamani? Heshima vijana idumu. Leo utatuandalia daktari? Una mambo mazuri?
Mambo mazuri, nitazungumza juu ya ile chaneli ya watoto ambayo inafundisha Kiswahili kwa watoto wadogo kutoka chekechea hadi gredi ya 4 kupitia nyimbo ambayo inaitwa Babusa TV, na pia tumekuja na yule mwimbaji mwanzilishi wa hiyo chaneli, ustadhi atakuja baadaye, atazungumza aseme yeye ni nani mwenye kuimba. Unajua mimi siimbi, mimi hutunga tu.
Na nazungumzia Omi, akianza Omi kalikuwa kiduchu. Sasa hivi nimemuona ni mtu mzima. Ni kama yule bwana ambaye tukiwa wadogo alikuwa anatokea kwenye tangazo lile la Blue Band.
Basi kama Blue Band.
Sasa hivi unaona amekuwa mtu mzima bwana.
Sasa madevu mwenyewe ametulia.
Na wewe bado ni hivi hivi.
Basi.
Abdul Malik Andaje, mzalishaji wa vikorombwezo, hajafika. Tunamtarajia kitengo cha nani mkali. Kemboi atashiriki kitengo cha nani mkali, sio?
Naam.
Na mshindani wako ametoroka. Assumpta.
Haisi vizuri lakini natumai atapata.
No, ndio kutoroka huko. Huko hakuna kutoroka zaidi ya huko.
Si kutoroka.
Sasa utashindana na we ni Egerton Chuka.
Ah, Chuka University.
Huyu ni wa Moi.
Moi.
Sauti ipo ama haipo?
Sauti ipo.
Jina Kasim.
Kassim Wanjiru.
Kwa hivyo kuna patashika leo hapa.
Nguo chanika.
Okay. Sawa.
Patashika hapa nguo kuchanika.
Sawa.
Alimtumia jina lake ndugu Philip Etale. Akanambia ni ana kipaji, kwa hiyo atatutangazia kidogo. Jamani, ndio tunaanza tu. Tunatarajia mambo chungu nzima. Tomkins Baraza atakurushia pia makala kutoka mji wa Nakuru, na anayerekodi hii video kijana anaitwa Hagai. Ni kijana wetu wa digital.
Hagai.
Maana tupo kwenye mitandao yote mbashara unatupata.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni Hagai nani?
Okumu.
Hagai Okumu. Oh, Hagai Okumu. Anaitwa Hagai Okumu.
Okumu. Naam.
Digitali daktari.
Yeye ndio mtu wa dijitali.
We are embracing digital. Hata wakikuleftisha unaweza rudi na hawajui ulirudi.
Naam, ni kweli. Ni kweli.
Una namba zaidi ya 70. Hapa ndipo.